I told you there will be a mass exodus from Kenya Kwanza government ama from UDA regime. Sasa kuna swali hapa anauliza. Unajua watu mnaangalia eti Matiang'i ametoka ng'ambo amefika hapa. Are you shocked? Are you worried? Are you afraid that this lady Gloria Orwoba, nominated senator from UDA party, was in Jomo Kenyatta International Airport to receive Fred Matiang'i? Are you aware? Nikiwaambia watu wanatoka UDA wakiingia kwa Matiang'i, believe in me. Na unajua nawaambianga vitu zenye ziko very practical, si vitu tuna create kama story. Gloria Orwoba alikuwa JKIA usiku saa 5 usiku kumlaki Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i who is an opponent of William Ruto. Acha niwaambie, this lady Gloria Orwoba ndiye alikuwa wa kwanza sana kuingia kwa Ruto kabla Ruto akuje kuwa president. So sasa hii amemulika darubini yake vizuri, ameona Matiang'i is gonna to be the sixth president of the Republic of Kenya. She has already taken position. I told you. Sasa kuna hao watu, unajua mahali kuna wasiwasi Kenya mzima ni kwanza sana Kisii. Kisii County. If you can't sing the tune of Fred Matiang'i 2027, funga virago, enda nyumbani, kama we ni mbunge, kama we ni gavana, kama we ni seneta. Sasa tena kitu kingine hapa nataka niwaambie, rahisi sana. Kenya Kwanza is threatened. Ile design Matiang'i ameingia si venye walikuwa wanatarajia. Unajua amekuja ile design walikuwa wana expect Matiang'i atakuja mchana mchana ndio wajipange venye watamcounter. Unajua Matiang'i amekuwa internal security cabinet secretary who understands the dynamics of that docket. He knows what you are planning to do as government against him. He's aware. He has even the briefings from some of the friends he had appointed in different positions akiwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Matiang'i ako na marafiki maaskari who can give him the information. Usikuje mchana, kuja usiku, kumepangwa hivi na vile. Nawambianga Matiang'i is not just an ordinary Kenyan who is going to contest a senior position in this country. Is a sensitive person to a point that security of this country and unajua it's for the first time we are going to have a presidential candidate mwenye ameserve kwa docket ya interior. George Saitoti, the late George Saitoti, alikuwa anataka kuuliza hiyo kiti, hakumanage. Mliona chenye ilifanyika. So for the first time in the history of this country, we are going to have a presidential aspirant, a very prominent one, most loved in the country, mwenye alikuwa ameserve docket ya interior. Remember, he has friends in that docket. He has police friends, army friends, the military friends. He has every katika kitengo cha police, kila sekta akona marafiki. Kumbuka hiyo. Before Ruto aingie, unajua Ruto ameserve as president for 3 years now. Matiang'i served in the government in 10 years. Akiwa interior CS for about 3 years. So kati ya Ruto na Matiang'i, nani anaelewa security zaidi? Hapo ndio mambo kizungumkuti iko. Hapo ndio kuna shida. Who are Matiang'i's friends in the interior sector, in the police sector, in the military sector? Wanawajua kama kugeuza mkono hivi tena ugeuze pande. Wanaelewa hiyo nini, hiyo the whole system. So nawaambia hapa, usishangae mbona Matiang'i ameogopwa. Ameogopwa because of the position he served as an interior CS before. So nyinyi ukiona watu kama Cherargei wakipweka pweka hapa, they don't understand details. Now at least now you can get details from my end. Thank you. Now Matiang'i Fred is around. The sixth is within. Prepare yourselves. Now we are coming to the ground. Kenya.
Doing rallies, greeting people, and doing town hall meetings. Official communication is going to be made in the next few days coming. Be patient. We have to come to your region across the country. Huyu ni rais wenyu mpendwa, mnampenda, mapenzi mko na Matiang'i ni ya hali ya juu. So wa Kenya, God will answer your prayers. Mumeomba Mungu awasaidie, awapatie rais mwenye ana understand shida zenyu, mwenye ataleta sanity, ataleta usafi kwa taifa, mwenye ata value your dignity as the people of Kenya. Someone who will honor the constitution of this republic. Someone who will implement policies to save young people and the elderly in the community. A leader who will be concerned with your affairs when it comes to business. A leader who will unite the country. Matiang'i amefika. Mimi nampenda Matiang'i. Je, wewe?
Nataka kuongea na Fred Matiang'i. Jana tulisikia ulikuja na kwa ukweli tumekuona umekuja, lakini Matiang'i, vile mimi ningekuambia kwanza utulize, uone vile ground inasema. Usikuja kuconfusio na huyu mtu anaitwa Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni ana watu na hiyo chama ya Jubilee itakikani Central, ili kukuambia ukweli. Na hata wewe nadhani mahali ulikuwa unaona vile ground iko. Uangalie ile mikutano Gachagua alikuwa anaenda, uangalie ile mikutano Kalonzo alikuwa anaenda, uangalie ile mikutano Matembea alikuwa anaenda, eh? Na uangalie ile mikutano Kioni alikuwa anaenda. Uniambie ground. Sasa hapo ndio unasomea vile ground iko. Juu kwa ukweli Jubilee sisi Central hatuitaki. So sasa ukikuja usimame na chama ya Jubilee, wewe unaenda nyumbani. Wewe jua vile utatengeneza chama yako hiyo. Sasa watu wanasema ya ukabila huko Kisii. Sisi Central tutatengeneza chama yetu hiyo ya Wakikuyu, hiyo wanasema ukabila. Kalonzo wako na yake ya Wakamba, eh? Matembea atengeneze yake. Lakini ule mtu ningependa kuongelesha saa hii sana tena zaidi ni Gachagua. Gachagua, ukitaka mzuri, tafuta mtu kama Martha Karua, tafuta mtu kama Muturi, mkae chini mkiwa watatu, mzungumze kitu moja. Juu hao najua watakuwa juu sana Central, mkishikana nao muwe na chama yenu, ama vile mtaongea, bora msituangushe, muongee tu kitu kimoja, na utaona kwa ukweli hii serikali tutaipeleka usubuhi na mapema. Matembea na Shirashi waongee na watu ya kwao, Matiang'i, Kalonzo, Gachagua, muongee hii serikali muone tukiipeleka usubuhi na mapema. So Matiang'i usikonfisiwe na Jeremiah Kioni, ana watu huyo, ana watu hata kidogo. Sisi ndio tuko ground, sisi ndio tunajua vile mambo iko. Kwanza usikimbilie Jeremiah Kioni, huyo wachana na yeye. Juu huyo atakuharibia ground. Mzuri tu mkishatengeneza machama zenyu, nyinyi wote sasa mkae tena chini, mtoe mtu mmoja apeperushe bendera baada ya kusikizana. Sasa hiyo mtakuwa mmezungumza mpaka mambo ya mashares hizi kunasemekanaga juu shares mpaka iwe. Siwezi fanya kazi ya bure. Mashares mpaka itakuwa hapo. Hizo walitoa Gachagua nazo. Juu si tumejifunza mambo moja mingi sana kwa hizi machama. Kwa ukweli tulienda UDA tukiwa hatuna chama, ndio umeona Gachagua amehangaishwa hivi. Juu hana chama yake. Sasa ndio tunasema kila mtu akuje na chama, hata jamii gani ama gani, bora mumekuja na chama yenyu. Hata kama ni Wamaasai mkuja na chama yenyu. Tujue mumeleta watu wangapi kwa ground. Ndio hii serikali tuitingize usubuhi na mapema iwe imeenda na warudishe zile vitu za watu wamekula. Hiyo ndio tu ile game tutafaulu nayo.
Wale watu wengine nataka kuongea nao ni hao watu wa Kiambu. Kiambu mchunge sana. Msikonfisiwe na huyo anaitagwo Wamuchomba. Tondu we Wamuchomba, wao hujulikani pande ile huko. Hatujui ama uko pande ya Ruto ama pande ya Gachagua. Jue umeona sasa ground iko inakupenda. Sasa unaweza confuse watu kwa urahisi. Ndo Wamuchomba ũrĩa ngũkwĩra ndũkeyambararie, andũ aya no magakũhũrithania thĩ. Na uchunge juu hata Martha Karua alikuwa anapendagwa sana na watu, lakini ile kiburi yake na kuona yeye anapendwa akatoka kwa serikali ya Moi Kibaki. Martha Karua kutoka siku hiyo mpaka saa hii ona katika munanda hata kiti ya munanda hajaikalia. So ndio nakwambia wewe Wamuchomba usikuje kutupanisha watu, useme pande ile huko. Juu wewe naona wewe ni kigeugeu. Wewe na Sabina Chege naona tu mkiwa kigeugeu. Na ni hao watu wametoka kwa hii station ya maredio. Wamuratha pia ulikuwa station. Sabina Chege hata ulikuwa kwa maredio. Nyinyi mnakaa kuconfuse watu. Kwa hiyo mshungane na atumia asio. Mchungane nao sana. Wamuchomba useme ukweli pande ile huko. Juu wewe hujulikani. Chunga.